Kikosi chake Patrick Odhiambo, badiliko ni moja tu, tofauti na kikosi kilichoanza dhidi ya vijana wa KCB, ikiwa Derrick Otanga anaanza badala yake Henry Omolo. Kikosi cha Charles Kwabla Akono ameshuka na mfumo wa 4-3-3, lakini amefanya mabadiliko mawili. Ilikuwa ni Januari mwaka uliopita, na papo kwa hapo anapuliza kipenga chake Badir Yasin kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana Mumias, karibu sana kaunti ya Kakamega, karibu sana maeneo ya magharibi ya taifa. Naondoa udhia pale kina amechezewa rafu Roger Souma kwa megoma pale Lawrence Juma. Sharif Musa amemtoka Sharif amekataa. Boniface Onyango Kajos, Patrick Esombe kwake Ochuoga, lakini imekatwa na wanaondoka Kakamega Homeboyz kwenda kujibu kwa counter attack. Peter Ng'ang'a Thiongo anatiririka tirira, amepenyeza pass Derrick Otanga, Derrick Otanga, lakini tayari alikwisha otea. Kwa mujibu wa line 2, mwamuzi msaidizi wa pili Eunice Njeri alikuwa mbele ya walinzi wale wawili wa Kogalo. Hata hivyo jaribio lake limekosa lango. Ameweka pembeni kumtafuta Paul Ochuoga. Ochuoga Paul inamiminwa ndani, Sharif. Sharif! Sharif Musa Sirengo, jaribio lake linaishia off target. Alileta ndani Sharif Musa Sirengo, aliachia fataki kumnasa kwenye mtego ule kuotea Sylvester Silisi Owino. Franco Odhiambo ametumia nguvu, kadi ya njano inashuka. Franco Odhiambo alitumia nguvu kupitiliza. Vijana wa Kogalo pembeni sasa, Derrick Otanga. Derrick Otanga analeta ndani, Peter Ng'ang'a Thiong'o anaikosa, anaikamata Bano Mondi. Albin Manusra chupu chupu wanaponea Kogalo. Ikaja ndani, alikuwa wa kwanza kureact pale Paul Ochuoga kumtafuta Sharif. Sharif dhidi ya John Omondi Buba, bado Sharif analeta ndani, Sharif Esombe anakataa Wanzala. Na wakati huo huo Pilato, wakati Badir Yasin afande kutoka maeneo ya Kibra pale anazimaliza 45 za kipindi cha kwanza. Sharif Musa Sirengo, lakini pia ameletwa ndani Samuel Odaro, na wakati huo huo anapuliza kipenga chake Badir Yasin kuweza kuanzisha 45 za kipindi cha pili. Karibuni tena ndani ya uga wa Mumias Sports Complex, ikiwa mpaka sasa mambo ni bila bila, nunge nunge, 0-0. Paul Ochuoga amemtoka wa kwanza, amemchambua mithili ya karanga Paul Ochuoga na mali yake rasta zikipepea. Ochuoga babatiza, itakuwa ni kona. Alitoka kwa kasi Paul Ochuoga, kalala yombo Boniface Onyango Kajos na kumnyima nafasi ya kuachilia fataki ya chini kwa chini. Anatafuta goli lake la nakataa. Mike Evans Kibwage letwa ndani huku, kamata hii hapa nafasi, fataki ya mbali kutoka kwake Boniface Onyango Kajos, shuti la kufa mtu, na alikuwa macho langoni pale. Kile ni fataki ya mashabiki wale wa kisasa. Samuel Kapen nakosa mtu wa kumaliza, walikosa kuiunganisha pengine kutokana na vimo vyao. Alpha Onyango wamefikiana wenyewe, ile unasema 50-50. Henry Omolo amevutwa na Asifua, hii kadi itashuka, kadi ya njano inashuka kwake Ebeneza wa Magoli. Hajacheka na nyavu zile Ebeneza Asifua.
Wamemvuta na kumnyima nafasi ya kujibu Henry Omolo. Nafasi Ebeneza Asifu analeta minus ndani huku. Nafasi kurukaruka kwa maharagwe ndiyo kuiva kwake. Kogalo Nyamridhi dakika za jioni kabisa. Alicheza kichwa mpaka kambani. Hiyo hapo Ebeneza Sifua. Kama naileta minus hivi, Peter Ng'ang'a Thiongo. Ajali kazini. Anaimaliza kambani mwenyewe, dakika mbaya kabisa. Dakika ya lala salama hii. Dakika ya jioni. Kadi nyekundu inashuka. Enoch Morrison anakula nyekundu ya moja kwa moja. Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Ebeneza Edu. Na wakati wa huo Pilato wakati afande Badir Yasin anamaliza 90 ya leo. Good life imemalizika kutoka uwanja wa Mumias Complex. Kogalo anatamba ugenini. Kakamega Homeboyz bila, Gor Mahia goli moja. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.